E bwana, Diamond ameweza kuamua sasa EP yake ya FOA iweze kwenda mbali zaidi, yani isikae tu hapa nchini Tanzania kuipromote hapa tu alafu akaiacha. Anataka ifike mbali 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 zaidi. Ndio malengo ya Diamond ambayo ameweza kuyapanga. Sasa hivi ameweza kutangaza kwamba anaanza world tour ya EP yake ya First of All, yani FOA 2022 Mei 7 anaanza tour yake ambako ataanza pale Ethiopia na kumalizika Novemba 26, 2022 nchini Sierra Leone. Sasa unaambiwa kwamba kila kitu ni promotion. Fanya promotion ya kitu chako ili kiweze kufika mbali. Yani una biashara, una nini, fanya promotion ili iweze kufika mbali. Na hii ni world tour ambako anaanza Ethiopia mpaka Addis Ababa, Ivory Coast anapita, Nigeria, Lagos, lakini pia Switzerland anakwenda Portugal, anafika Belgium, anafika Finland, Denmark, German, lakini pia Stockholm, Sweden, London anafika Freetown ya Sierra Leone. Sasa tunaona jinsi gani ambavyo ni world tour ya FOA, yani ameamua sasa kuipeleka mbele FOA, lakini huku kukiwa tuna rumors ambayo zinaendelea sasa hivi ya kwamba Video King wa Mtasubiri ambayo humo ndani yupo Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU amelalamika bwana hajapewa fedha yake ambayo ameweza kuhusika katika mchongo mzima wa ile video ya Mtasubiri. Nakumbuka ile video inavyoanza pale inaonyesha mandhari fulani hivi kama kanisani, alafu kuna watu wanacheza kanisani pale ambako ZUCHU naye pia alikuwa ni mmoja kati ya waumini ambao wanacheza. Sasa Diamond akapiga fulani hivi simu, alafu ZUCHU akatoka kwenda kuongea na simu. Sasa wale watu ambao walikuwa wanacheza mule ndani, wale dancers pamoja na yule mshikaji ambaye anaongoza pale mbele, Video King yule, wamelalamika bwana. Video King kalalamika kwamba fedha yake, mkwanja wake hajapewa, na mkwanja wenyewe ni shilingi 100,000 tu, hajapewa mkwanja wake na anaudai, anautaka. Yani yeye video kama Video King anataka 100,000, ndio bei ambayo amekubaliana. Alafu wale watu wake dancers wengine ambao walikuwa wanacheza wale ni chini ya 100,000. Sasa hivi kweli ni world tour kama hivi, yani zinatumika fedha nyingi sana kuweza kuipromote kwenda nje, lakini ni kweli sasa fedha nyingi zinatumika kuweza kupromote, alafu tukashindwa kulipa ma Video King shilingi 100,000 eti. But that's true ama je, huyu Video King yeye anataka tu maarufu ama anataka kiki kupitia Diamond Platnumz, lakini pia kupitia FOA? Basi cheki na mimi kupitia hapo chini kwenye comment section, dondosha comment yako alafu itakuwa ni sawa zaidi. Lakini mimi naitwa MC Chikao, nikukumbushe tu ya kwamba Facebook, Instagram ama Twitter tunatumia kama Geoneb TV, lakini pia unaweza kusubscribe channel yetu alafu ikawa ni fresh zaidi.